Mbega umunezero ukomeye abanyabwenge batamenye, babimenye bakwicuza imyaka yose bamaze. Mbega umunezero ukomeye abanyabwenge batamenye, babimenye bakwicuza imyaka yose bamaze.
Mureke rero dushime Imana,
Acheni tumshukuru Mungu.
kuko mu byago tugomba gushima Uwiteka,
Kwenye majanga, shida, tabu, lazima tumshukuru Mungu.
no mu munezero tugomba gushima Uwiteka,
Pia hata kwenye furaha lazima tumshukuru Mungu,
kuko ni we ureba ibikwiriye
kwa sababu yeye ndiye anaangalia yale anastahili kwetu, akawa anafanya namna hivyo juu ya maisha yetu.
akaba ari byo akora. Twebwe ntabwo twamubaza ngo ni ibiki wadukoreye,
Sisi hatuwezi tukamuuliza kwamba Mungu ni nini ulitutendea.
yabonye ko bikwiye
Aliona kwamba inastahili.
aba ari byo akora.
Mungu ndiye akafanya mambo yake anavyoweza.
Imitima yacu irababaye,
Ni kweli mioyo yetu imehuzunika sana,
ariko dufite ibyiringiro ko tuzamusangayo
lakini tuna matumaini kwamba tutamkuta huko alipotutangulia
inyuma y'ubu buzima.
baada ya maisha haya.
Ku bizera,
Kwa wale watu wanaomwamini Mungu,
twizera yuko
tunaamini kwamba
umubyeyi wacu tuzongera kumubona.
mzazi wetu siku moja tutamuona.
Reka dusenge Imana.
Ngoja tuombe Mungu.
Mana, turagushimiye, izina ryawe nirihimbazwe. Muri aka kanya turagushimiye. Undi watwumva adafite ibyiringiro yakwibaza ngo turi mu biki, ariko dufite ibyiringiro ko nyuma y'ubu buzima hariho ubundi buzima. Niyo mpamvu tuvuze ngo ushimwe ko wakoze ibi ngibi. Imitima yacu irababaye, amarangamutima yacu arababaye, ariko nyakubahwa Imana, nk'uko ijambo ryawe ribitubwira ngo mu bibaho byose tugushime, turagushimiye ko wemeye yuko biba gutya. Izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe nirishimwe. Turakwinginze rero ngo ukomeze imitima y'abari hano ndetse n'abatari hano. Turakwinginze kugira ngo Mwami ubibutse inzira turi gucamo, nubwo ari inzira igoye, nubwo ari inzira ikomeye, ariko bibutse ko igitondo kimwe nk'iki ngiki tuzisanga mu bwami bwawe, kandi tuzongera guhura n'abacu batuvuyemo tutabishaka. Turagushimiye rero, gahunda zose tuzigushyize imbere ziri bubere aha ngaha, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nimwicare, Imana ibahe umugisha.
Kaeni kwenye nafasi zenu, Mungu awabariki.
Reka twakire umushumba.
Hatuwezi tukakosa kusema Bwana Yesu asifiwe, Mungu apewe sifa, kwa sababu maandiko yanatuambia lazima kwa popote tunapitia tumshukuru Mungu.
Nibyo kubw'umubiri turababaye, ariko kubw'umwuka turabizi neza yuko adutangiriye aho tuza gukurikira.
Ni kweli tukiwa ndani ya kiroho tumeumia, tukiwa ndani ya kimwili tuna maumivu, lakini ndani ya kiroho tunaendelea kufuatia mambo mengine yanayokuja.
Umuryango w'umukozi w'Imana Bonaventure, mwihangane kubw'umubiri,
Familia ya ndugu yetu mtumishi wa Mungu Bonaventure, poleni sana, mjikaze, msimame imara,
kuko ni ibyiringiro, dufite ibyiringiro by'umuzuko,
kwa sababu tuna matumaini ya ufufuko.
kandi muri uwo muzuko w'abera ni ho tuzabonanira n'abacu badutangiriye.
Pia ndani ya mfufuko wa watakatifu ndio tutaonana na wale wetu ambao wametutangulia.
Mbere y'uko dukomeza indi mihango tuza gukorera hano, munyemerere twakire Bishop, ni we watwakiriye hano. Sinzi ukuntu wakakira umuntu iwe, ariko kari umubyeyi, mutwakirire abantu hanyuma tubone gukomeza indi mihango.
Kabla tuendelee na ratiba zingine, tungependa tupokee Bishop wa hapa, ndiye ametupokea, aweze kutupokelea wageni walio wapo mahali hapa. Tuendelee na ratiba zingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Imani shimwe.
Reka dusuhuzanye gutya twese,
Tusalimiane hivi sisi wote,
tuvuge ngo nyuma y'ibyo tunyuramo hari ibyiringiro.
tuseme kwamba baada ya mambo tunayopitia kuna matumaini.
Ibyo turimo uyu munsi, ejo tuzishima.
Mambo ambayo tunapitia siku ya leo, kesho tutakuwa na furaha.
Yarakoze umushumba,
Asante mchungaji, asante sana.
ntabwo ndi bishop
Na mimi si bishop,
kandi ntabwo ari njye nyiri hano,
pia sio mimi mwenyewe mwenye hapa,
gusa byabaye ngombwa ko dukora communication kugira ngo tubashe kubona uko tuhabona.
ili imebidi tuweze kuwasiliana, tuweze kufanya namna ya kusaidiana.
Babidufashijemo, ba nyir'itorero, Imana ibahe umugisha.
Wametusaidia wenye kanisa, Mungu awabariki.
Kugera ku byuma byose babidufashijemo.
Mpaka kufika kwenye vipaza sauti, kila kitu chote wametusaidia.
Nibo tubanje gushimira
Tunawashukuru kabla yote
kuko batwemereye ikibanza nk'iki.
kwa sababu wametukubalia kuhudhuria mahali hapa kama hapa.
Twanabibabwiye bitinze,
Pia tumewajulisha tukiwa tumechelewa,
ariko kubw'umugambi w'Imana,
lakini kwenye mpango wa Mungu,
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki sana.
Abari hafi, ababitugerezayo ubwo butumwa,
Kama kuna watu wako karibu ambao wataweza kutufikishia ujumbe huo,
baze kubatubwira ko twabashimiye.
jamani, kujeni baadaye muambie kwamba tumewashukuru.
Reka twakirane nk'uko yari abidusabye,
Tunaenda kupokeana kama alivyoomba mchungaji.
duhereye ku mushumba duhagararanye hano,
Tunaanzia kwa mchungaji ambaye tumesimama naye mahali hapa,
ni we uza kutuyobora muri mihango yindi yose
ndiye anaendelea kutuongoza kwa ratiba zingine zinazokuja zote,
n'indi mirongo tugenderaho,
pamoja na mistari mingine ambayo tunayofuata.
imihango yose ibera hano
Ratiba zote zinafanyikia hapa, pamoja na ratiba zingine zinazokuja baadaye inayokuja.
ndetse n'indi ikurikiraho. Umushumba hano ni mu rugo,
Mchungaji hapa ni nyumbani,
ntacyo muhejwe.
hamjarudishwa nyuma chochote hapa.
Ijambo ryose mwumva riri ku mutima
Neno lolote ambalo mnasikia likiwa moyoni kwenu,
murivuge mutikandagira,
muongee bila mashaka yote.
cyane cyane bigamije kubaka imitima y'abantu.
Sana sana tunaendelea kufuatilia kujenga mioyo za watu hapa.
Muhawe ikaze hamwe n'ishengero muyoboye,
Mmekaribishwa pamoja na kanisa mnaongoza,
mwegere mu nzu y'Imana, Imana ibahe umugisha.
mwingie kwenye nyumba ya Mungu. Mungu awabariki.
Nanone reka twakire umuryango n'ubundi,
Pia tunapokea familia.
duhereye ku mushumba David
Tunaanzia Pastor David pamoja na familia yake yote, tukaanzia kwake pamoja na watoto.
n'umuryango wose, duhereye kuri we n'abana. Turahimbaza Imana yabanye n'abana
Tunamsifu Mungu ambao aliishi na waliweza kukaa na watoto, akawalinda kutoka huko mpaka wakaja wakatufikia hapa, ili tuweze kusimama ndani usiku hii pamoja nao.
bakaza bakatugeraho kugira ngo duhagararane muri uyu munsi. Bibiliya itubwira neza,
Biblia inasema hivi vizuri,
uyu nawe ni umwe mu minsi Uwiteka yaturemeye
hii ni siku moja ambayo Mungu ametuundia ili tuweze kufurahia ndani ya siku hiyo.
kugira ngo tubashe kubishimira muri gahunda zacu.
Kama kwenye ratiba zetu hatukutarajia itakuwa hivi, lakini kwenye mambo yote yanayotokea lazima tufurahie.
Siko twabiteganya, ariko mu bibaho byose tugomba kwishima. Ubyemere, ni bwo bushake bw'Imana, kandi Mbere mama tuzamusanga,
Mkubali, ndio mapendo ya Mungu, Pia msimame imara. Mama anajua tutamkuta huko.
ntabwo ari ukidusanga,
Yeye hatatufuata yeye, sisi ndio tunamfuata huko.
twe tuzamusanga. Rero mukomere, kandi Uwiteka akomeza abubakemo ibyiringiro.
Jamani, simama imara. Pia Mungu azidi kuwajengea matumaini makubwa ndani yenu.
Mama ahari ntiwamubwira ngo agaruke atwemerere,
Mama mahali mama alipo, hawezi kumwambia rudi akubali.
arasinziriye, aguwe neza,
Amelala vizuri, amesinzia, yuko salama.
aradutegereje.
Yeye bado anatungojea pale.
Ni jye nawe tugomba kwiyitaho,
Ni mimi na wewe lazima tufuate ratiba hizo tuweze kuishi naye.
tuzabana. Mwebwe mwese muhawe ikaze,
Nyie kila mmoja wote mmekaribishwa, mmetoka mahali tofauti, pamoja tunaendelea kuwashukuru
mwavuye ahatandukanye, tunabashimira kuko mwaje kwifatikanya natwe.
kwa sababu mmekuja kuwa pamoja nasi.
Uhereye umunsi biba hariya,
Kuanzia leo mambo yanatokea pale, mliweza kumfuata mzazi wetu David nyumbani kumfariji
mwaratabaye mu rugo, ku bitaro, ndetse kugeza n'uyu munsi.
hospitali mpaka kufika siku ya leo.
Reka munemere twakire abashumba turi kumwe nabo hariya,
Tunaenda kupokea wachungaji tuko nao pamoja hapa.
reka bave hasi nabo.
Naomba wasimame kwenye miguu yao wachungaji hao.
Bashumba,
Wachungaji,
Uwiteka wabahamagaye ni uwo kwizera,
Mungu aliyowaita ni mwaminifu.
kandi iki ni cyo gihe mugomba guhagararana n'imiryango,
Huyu ni wakati inabidi msimame na familia,
mugaragare ubutwari bwanyu.
muoneshe ushujaa wenu.
Imana ibahe umugisha, n'ubundi uruhare rwanyu rurahari.
Mungu awabariki sana. Pamoja kinani yenu bado ipo.
Uwiteka abahe umugisha.
Mungu awabariki sana.
Ndumva tudatinze,
Kama hatujachelewa,
team worship team mwese Imana ibahe umugisha,
waimbaji nyie wote Mungu awabariki.
kugira ngo twese tuwe imara dukamirike guherekeza umuryango.
Ili sisi wote tusimame imara, tuwe tumesimama kusindikiza familia.
Hari icyo narimbajije niba hari abashyitsi bavuye inyuma ya kino gihugu,
Kuna kitu nilikuwa nimeuliza kama kuna wageni wametoka mataifa mengine.
hari abavuye i Burundi barimo hano bageze hano,
Kuna watu wametoka nchini Burundi wameshafika mahali hapa.
reka nsabe bave hasi ndetse bahagurukane n'umuryango wa David.
Naomba wasimame ndugu yao, wasimame na familia ya David.
Abavuye Canada,
Na wale wametoka nchini Canada,
abavuye Amerika, abavuye mu Rwanda, abavuye n'ahandi hirya no hino Bugande, mwava hasi.
wale wametoka Marekani, wametoka Rwanda, wametoka nchi zingine, wote naomba msimame kwenye miguu yenu.
Abantu baba bavuye inyuma y'igihugu mwese n'abana muhaguruke ba David.
Wale wametoka mataifa tofauti, jamani msimame pamoja na watoto wa David
Miryango bavandimwe,
au familia ndugu zetu.
twishimiye guhagararana namwe.
Tumefurahia kusimama na nyie.
Najua mmepoteza muda na pesa na nyingi
Ndabizi ko mwataye igihe n'amafaranga n'ibindi
ili mukuje kuambatana nasi.
kugira ngo mubashe kuza kubaha natwe.
Mungu aliyewaongoza
Imana yabayoboye,
awabariki.
Imana yabayoboye ibahe umugisha.
Kandi muratwubatse,
Pia lazima tumeendelea tukijenga,
bitwongera ibindi byiringiro
inatupa matumaini mengine kusimama na nyie.
guhagararana namwe. Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Niko umuririmbyi yavuze ngo abajyana n'abandi na Yesu gutabara abandi,
Pale mwimbaji aliposema wale wanatembea na Yesu kukomboa wengine,
abo nibo bafite umugabane ku Mana.
hao ndio watapata urithi mbinguni kwa Mungu.
Uwiteka abahe umugisha.
Mungu awabariki sana.
Reka mu byubahiro byanyu mwongere mwicare.
Kwenye heshima yenu kaeni kwenye viti vyenu.
Ndakeka ko naba mpagarariye aho, reka dusubize umushumba microphone.
Na mimi nahisi kwamba nimesimamia hapo. Namrudishia mikrofoni mchungaji.
Arakoze umushumba kutwakira.
Na tunamshukuru sana mchungaji kwa kutupokea.
Twakiriye n'abandi bakozi b'Imana nagiye mbonamo hariya,
Pia tumepokea na watumishi wa Mungu wengine nimeona mahali pale.
ndetse twakiriye umukozi w'Imana Mama Kabaganza.
Pia tunampokea mtumishi wa Mungu mama yetu Kabaganza.
Komera, kandi turagushimira kubona uri kumwe natwe hano.
Simama. Tunazidi kukushukuru kwa sababu unasimama pamoja na sisi hapa.
Munyemerere twakire abaririmbyi bakira iteraniro ryose.
Naomba mkubali tuwapokee waimbaji waweze kupokea kanisa lote.
Nihe abizera bazajya kuba muri iyi si ntaho kirira,
N'ahantu hatagerwa n'umubisha, ibibi n'ahantu twabihungiye, naho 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 mw'isi naho mw'ijuru, ijuru ni iwabo w'abizera, naho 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 mw'isi naho mw'ijuru, mw'ijuru ni iwabo w'abizera, nihe abizera bazajya kuba muri isi naho tuzakirira, n'ahantu hatagerwa n'umubisha, ibibi n'ahantu twabihungira, naho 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 mw'isi naho mw'ijuru ni iwabo w'abizera, naho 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 mw'isi mw'ijuru iwacu, mw'ijuru ni iwabo w'abizera, naho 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 mw'isi mw'ijuru iwacu, ijuru ni iwabo w'abizera. Tuzimuka mw'isi tugere iwacu, na heza twubakiwe n'Umukiza, ku Mana yacu, Mana yacu hari amazu meza, yubaka isuku, yubaka isuku tutarabona, niho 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 n'ubuturo bwiza, ubuturo bwiza tuzahora, niho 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 n'ubuturo bwiza bwiza tuzahora, niho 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 n'ubuturo bwiza tuzahora, tuzimurwa, tuzimuka mw'isi tugere iwacu, na heza twubakiwe n'Umukiza, ku Mana yacu, ku Mana yacu hari amazu meza, yubaka isuku, niho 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 n'ubuturo bwiza, niho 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 n'ubuturo bwiza, niho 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 n'ubuturo bwiza. Haleluya. Mana ishimwe ko yaduteguriye ahantu heza tuzajya kuba, ahantu hatagerwa n'umubisha ni mu ijuru honyine. Mana ishimwe. Yesu ni ugira, Yesu ni ugira amahoro meza, urupfu n'ibyago, abashaka ubugingo,
Mama kweli.
Niyo mpamvu ngo mbwire papa wanje ngo komera kubera ko abakobwa bawe turahari.
Ndio maana nataka nimwambie mzazi wetu, baba, simama imara kwa sababu wasichana wako tupo.
Ntitwavuga ukugwara kwa mama kuko ntiyigeze agwara mu by'ukuri.
Hatuwezi tukaongea kuhusu kuugua kwa mama kwa sababu hajaugua muda mrefu kiukweli.
Umuntu ntiyogwara icyumweru kimwe ngo umugwaze, aribwo agwaye rimwe mu buzima ngo wumve ngo uramugwaje.
Mtu aweza akaugua wiki moja na lazwa wiki moja hospitali, huwezi kusema kwamba ndio umeuguza mtu kweli wiki moja na hajawahi pata magonjwa yoyote.
Ariko reka nivugire tumwe mu minsi yiwe ya nyuma.
Ngoja niongee pale, siku zake za mwisho zilikuwa zinakaribia.
Aje kwa muganga ijoro ryo kuwa mbere, papa ampamagara akambwira ngo mama yarembye.
Wakati alienda hospitali ilikuwa Jumatatu, ilikuwa ni usiku Jumatatu, baba akiwa anasema mama ni mgonjwa.
Papa numvise akase telefone nta kintu ambwiye, numva ubwoba buramfashe.
Nilisikiliza baba amekata simu bila kuniambia chochote, nikasikia uoga umeniingia.
Twaragiye tumutwara kwa muganga iryo joro.
Tulimpeleka hospitali usiku huo.
Twaraharaye kwa muganga kubera ko ntiyari amerewe neza mu by'ukuri.
Tulilala hospitali kwa sababu mama hali yake haikuwa nzuri.
Ku munsi wa kabiri, ku munsi wa mbere mu ijoro bamaze kumwinjiza ibitaro,
Ikiwa hiyo Jumatatu ilikuwa ni usiku wakati ameingizwa hospitalini,
twari ko turibaza ngo ninde uri burare hano kubera ko twari twiriwe ku bitaro twese.
tulikuwa tunafikiria ni nani atalala hapa kwa sababu sio tulikuwa tumeshinda hospitali.
Ariko mama yarampamagaye arambwira ati mu by'ukuri ndifuza ko papa ari we arara hano.
Mama alinipigia akaniambia, kwa kweli nahitaji baba ndiye alale hapa.
Byakomeje gutya, ariko tugenda tubona yoroherwa ku kuntu yari arwaye.
Iliendelea hivyo, lakini tukiona napata nafuu kidogo kutokana na ugonjwa alikuwa nao.
Ariko yari yaradusabye ngo, yari yasabye papa ngo amajoro yose abe ari wahaguma.
Lakini alikuwa ameniombea, ameomba kwamba baba au ambao alikuwa ni mume wake aendelee kuwa analala hapo kila usiku ndiye akuje kulala hapo.
Gushika ku munsi wa gatanu twari dufite icyizere twese kandi tubona ko ari muzima yakize.
Ilipofika Friday au Ijumaa, tulikuwa tuna matumaini kwa sababu tulikuwa tunaona yeye amepona.
Yaratubwiye ngo ashaka gutaha, mbese ku wa gatandatu atubwira ngo ku wa mbere sinshobora kurara hano.
Alisema kwamba anahitaji kwenda nyumbani, kwamba Saturday sitaki kulala hapa mahali hapa hospitali.
Ijoro ryo ku wa gatandatu ntabwo ryabaye ryiza kuri jewe na papa kubera ko isaha yanyandikiye ko arembye.
Hiyo night ya Jumamosi haikuwa nzuri kwangu au na baba, kwa sababu alikuwa ameniandikia kwamba mama anazidi kuzidiwa.
Yarambwiye mu ijoro nka saa 6 z'ijoro, arambwira ati mama arambwiye ngo aryamye yumva ariko aragenda.
Aliniambia kwamba majira ya saa 6 usiku kwamba mama ameniambia kwamba analala lakini nasikia akienda.
Nararyamye ariko ndyama ntaryamye kubera ko nari numva umengo umutima wanjye sinzi ahantu uri.
Nililala lakini sikulala vizuri kwa sababu nilikuwa nasikia moyo wangu umeenda sehemu nyingine.
Bukeye mu gitondo ndahageze kwa Mungu,
Asubuhi wakati niliamkia hapo Jumapili,
papa yagomba kuja kuruhuka kuko nawe yari amaze amajoro abiri ataryama.
kwa sababu baba yangu alikuwa na siku mbili halali, usiku kucha halali, alikuwa anahitaji kwenda kupumzika.
Ibyo ndaza araza kubyivugira, ariko icyanezereye ni uko yamwisabiye ngo agende azane amavuta ya elayo abe ari we yamusiga.
Najua baba atakuja kunena mengi zaidi, lakini kilichonifurahisha ni kwa sababu alimwambia baba akaleta ile mafuta ya Elai ampake yeye.
Yaraje arayamusiga, aramusengera, ubwo yumva ko akize kandi natwe niko twari tubyizeye.
Alileta mafuta hayo akampaka, pia akamuombea, akawa na matumaini kwamba amepona, na sisi ndio tulikuwa tuna matumaini hayo kwamba amepona.
Uwo munsi twirirwanye wose,
Siku ambayo tumeshinda naye siku nzima,
ikintu nabajije Imana ntasobanukiwe, nayibagiye ati ese ko ntamenya impamvu yatumye ambaza bino bibazo mba namubajije mubwiye.
kitu ambacho kilichanganya, niliuliza Mungu kwamba sikujua ni sababu gani sababisha baba niulize maswali yote.
Yahereye saa 4 ambaza amasaha,
Alianzia saa 4 mchana akiwa anauliza muda, sasa hivi ni saa ngapi?
arambaza ngo ni saa ngapi, ndamubwira ngo ni saa 4.
Alianza kuniuliza kwamba ni saa ngapi, nikamwambia sasa hivi imekuwa saa 4.
Hageze midi naramugaburiye nk'uko byategerezwa,
Nimefika jioni, majira jioni, usiku naanza kumpa chakula kama ilivyokuwa inatakiwa.
arambwira ngo uce utora zirya nyama uzirye ndagusabye.
Aliniambia kwamba chukua nyama hizo kule na kuomba tafadhali.
Hageze saa 9 yarambajije amasaha kandi
Imefika saa 9 pia akaanza kuniuliza muda tena.
nicyo gihe yari amerewe nabi, numva binteye ubwoba.
Huyo ndio wakati alikuwa anazidiwa, nilisikia woga mwingi sana.
Hari saa 9 n'iminota nka 10 ndabwira pasiteri, nahamagaye pasiteri
Ilikuwa saa 9 na dakika 10 nikampigia pasta mchungaji.
ndamubwira ngo ndakwinginze usengere mama kuko ndabona bino bintu birakomeye.
Nilimwambia kwamba baba, nakusihi ombea mama kwa sababu naona mambo si mchezo.
Nyuma yo kumwandikira gutyo pasiteri naramwandikiye ijambo rivuga ngo Kugeza ubu turashaka ko Imana ibisobanura kuko bino bintu biraturambiye.
After kumtumia ujumbe huu nilimuuliza nikamwambia kwamba mpaka sasa hivi tunahitaji Mungu atufafanulie kwa sababu tunaona hii mambo si ya kawaida.
Saa 9:15 ni bwo yongeye kumbaza isaha,
Saa 9:15 pia aliniuliza muda.
arambwira ngo ko uno munsi amasaha atagenda.
Aliniuliza kwamba naona siku ya leo siku muda hauendi, masaa haiendi.
Twashizemwo kanguka muri telefone turiko turasenga nawe,
Tuliweka alamu ya kuamsha wakati kwa tunaomba naye.
turasenga turarangiza, arambwira ngo dore ngo numva ndushe.
Tuliomba kumaliza kuomba, akaniambia Doreen, nasikia nimechoka.
Arambwira ngo bwira Imana intabare.
Aliniambia kwamba mwambie Mungu aniokoe.
Uwo mwanya turangije gusenga yararyamye,
Wakati tumemaliza kuomba alilala.
hageze 11 yongera kumbaza isaha.
Wakati ilikuwa imefika saa 11 akaniuliza muda pia.
Mbajije isaha ndamubwira nti ni saa 11.
Hapo nilimjibu nikamwambia ni saa 11.
Arambwira ngo mfashe undyamishe hano ku gitanda.
Aliniambia kwamba aliniegamisha kwangu, akaniambia nimlalishe hapa kwa kitanda.
Ayo masaha niyo yabyutse yicaye,
Masaa hayo saa 11 ndiye aliamka kakaa.
hari herekeye 12 zari hafi kugera.
Ilikuwa inakaribia saa 12 magharibi.
Abo mwumvise bahamagaye inyuma yanje nabo binjiye muri uwo mwanya basanga mu by'ukuri ararembye, ibyo batari bamuzi, ukuntu batari bamusize ameze kuwa gatandatu.
Hawa dada zangu umesikia wanasema kwamba watakuja kutoa ushuhuda nyuma yangu, ndio walikuwa wanaingia muda huo.
Yahamagaye Aline ngo ngwino wicare hano ngo uramasa umugongo.
Alimwambia Aline kuja ukae mahali hapa karibu na mimi uanze kunifanyia masaji ya mgongo.
Yarahejeje kumbwira ngo arumva ashaka gutura umube,
Alimwambia kwamba yeye anataka kwamba kuachia huu mkio.
ariko yumva byasekuza.
Akasema kwamba nasikia kuna kitu na bana hapa haiwezi kutoka.
Ntekereza ko ayo masaha ngira ngo kwari yari ikimenyetso cyo kumbwira ko agiye kugenda ubwo nyene, kugira ngo nsamare nyene nibaze ngo ni uwo mube wiwe ugiye kuza,
Yaani masaa hayo alipofika ni kama vile alikuwa anipa ishara ya kwamba anataka kwenda kuondoka.
kuko ayo masaha yarimwo oxygene.
Hayo masaa ndio alikuwa wamemuongezea upepo hospitali pale.
Oxygene yiwe yari arimo mu kurangiza ni we yayikuriye ku munwa.
Hiyo oksijeni yake ilikuwa inaisha, ndiyo alikuwa anachomoa kwenye mdomo yeye.
Mu by'ukuri ibyo turaba muri filime ya Yesu batwereka ukuntu yarangije yunamitse umutwe.
Yale mambo tunaangalia ndani ya filamu ya Yesu wakati alipoinamisha kichwa,
Urupfu rwa mama niko byagenze, yakuye ko oxygene yunamika umutwe, igihe ciwe kiba kirarangiye.
kifo cha mama kimekuwa hivyo kwa sababu alitoa oksijeni hiyo pumuzi akainamisha kichwa hivi, ndio wakati wake umeisha tayari.
Ntabwo byari byoroshe muri uwo mwanya,
Haikuwa rahisi ndugu zangu wakati huo.
kuko ikibazo kimwe nari mfise, nari kwibaza ngo ni gute nza gusobanurira papa ngo mama yagiye udahari.
Shida nilikuwa nayo nilikuwa nahisi kwamba atakuja kumfafanulia nini babangu wakati ameondoka baba hayupo.
Nari kwibaza ngo ni gute ndi busobanurire abandi bana ngo mama yagiye papa adahari.
Nilikuwa nafikiria kwamba atawaambiaje watoto wenzangu, dada zangu kwamba mama ameondoka baba bila kuwepo.
Kere nitabye yari iya Greta, ariko arabaza ngo mama arihe?
Simu nilipokea ilikuwa ni ya dada yangu Greta, akiwa ananiuliza mama yuko wapi.
Nanjye nabuze icyo musubiza kubera nari numva nta nyishu mfise.
Na mimi nilikosa kitu jibu la kumjibu kwa sababu nilikuwa nasikia sina jibu lolote.
Ariko nyuma yo kurangiza ibyo bintu byose,
Lakini baada ya kumaliza mambo yote,
twaje kwicara ahantu hamwe turiko turakusanya ubuntu bumwe bumwe, tuza gusanga mu by'ukuri yaradusezeye tutabizi.
tulikuja kukaa mahali fulani tukiwa tunakusanya vitu, tukakuta mama alituaga, sisi hatukujua kwamba alituaga.
Dimanche ya nyuma mama aheruka muri eglise,
Jumapili ya mwisho ambao mama alikuwa makanyaga kanisani hapo,
abaririmbyi batanguye kuramya, nawe arapfukama atangura gusenga nk'abayisilamu.
waimbaji wakati walikuwa wanaabudu Mungu, yeye mama alipiga magoti akaanza kuomba kama Waislamu.
Abashoboye kubyibuka bibutse icyo gihe baribaza ngo kuki yariko asenga rino sengesho.
Watu waliweza kukumbuka siku hiyo, walianza kuwaza kwa nini alikuwa anaomba ombi la kuinamisha kichwa na kupiga magoti kama Waislamu.
Vendredi ya nyuma yaheruka mu masengesho, uwo munsi wari irayidi ku bayisilamu,
Hiyo Ijumaa ya mwisho kwake kukanyaga kanisani ilikuwa ni Idi kuu ya Waislamu.
ubwo pasiteri yamuhanurira aramubwira ngo indwara imukuyeho burundu,
Ndio wakati pastor alimtabiria akamwambia Mungu amemuondolea magonjwa maisha yake kabisa.
aramubwira ngo ngiye kugutuza nk'umwamikazi,
Alimwambia kwamba unaenda kukaa kwenye makao kama mfalme, malkia.
ngo bazokuraba bose bazokizwa ataco babwiye.
Na alisema kwamba wale unakutana nao watu wataokoka bila kuambia neno lolote.
Ibyo nabibonye kubera ko hari abaje mu kiriyo baravuga ngo turatsinzwe turemeye.
Hayo mambo niliona kwa sababu kuna watu wamekuja kwenye kilio wakisema wameshindwa, wamekubali.
Shima Imana kubera ko byibura kubw'umukiranutsi wayo hari abantu nabo bakijijwe.
Namshukuru Mungu kwa sababu mtakatifu wake kuna watu wameokoka kupitia njia yake.
Ndangiza bino bintu,
Wakati namaliza mambo haya,
twibutse ko umwana wa kabiri nabyaye mama yambwiye ngo uragomba kumubyara ino tariki.
nakumbuka kwamba mtoto wa pili tuliyojifungua, mama aliniambia lazima umuzae kwenye tarehe hii.
Naragiye kubukinga césarienne baranyankira,
Nilienda kufanya booking ya upasuaji, wakakataa.
bampamagara uwundi munsi arambwira ngo ntugende.
Waliniita siku nyingine, mama akaniambia usijaribu kukanyaga huko.
Arambwira ngo uwo munsi wabukinze ugomba kuba uwo nyene kandi umwana azoza ameze neza.
Aliniambia siku iliyobuki itakuwa hiyo na lazima mtoto atakuja akiwa sawa.
Ko yabimbwiye byagenze uko nyene, kuko yabaye kw'izamu arasenga kweli.
Kama alivyoniambia imekuwa hivyo kwa sababu mama amesimama imara zamani akaanza kuomba, ni kweli.
Ntabwo namenye ko ari souvenir ashaka kunsigira, kuko uwo mwana yavukiye itariki imwe n'ukwezi kumwe nawe.
Sikujua kwamba ni kumbukumbu au ni gift alitaka kuniachia, kwa sababu hiyo siku mama alikata roho ndio mtoto alizaliwa tarehe hiyo.
Mpagaze ngaha nk'umuntu yagiye ibakwe
Nimesimama hapa kama mtu ambaye alijituma
ryo kubana mama Ana mu minsi yiwe ya nyuma.
kuwa pale ambao nilikuwa na mama yetu kwa siku za mwisho wake.
Twabanye kuva agitangura kurwara yivuza bisanzwe.
Tulikuwa naye muda mrefu sana kuanzia pale alikuwa ameanza kusikia maumivu, akianza wakati alikuwa anatibiwa kawaida.
Umunsi yinjiye ibitaro twari kumwe,
Pamoja na siku aliingia hospitali tulikuwa naye.
indwi yose yamaze mu bitaro twari kumwe.
Wiki mzima aliishi hospitali tulikuwa naye.
Ngirirwa n'amahirwe asezera turi kumwe.
Bahati nzuri alikata roho tukiwa naye.
Ndagira ngo ndababwire gatonya uyu mumama duherekeje kuno munsi, mu minsi mike nari ndamuzi.
Nahitaji ninene kidogo kwa huyu mama ambaye tumemsindikiza.
Ni umumama akundana,
Alikuwa ni mama na upendo wa ajabu.
yakunda abakuze n'abana,
Alikuwa anapenda wakubwa na watoto.
gushika naho no mu minsi ya nyuma yarakanguka kubaza ngo naka ari hehe.
Mpaka hizo siku za mwisho wakati alikuwa anataka kukata roho, alikuwa anaamka anauliza kwamba fulani yuko wapi.
Yari umumama afise imbaraga,
Alikuwa ni mama, alikuwa na kipawa nguvu.
imbaraga nubwo yari umumama yari afise imbaraga za kigabo.
Alikuwa na nguvu za kiume hata kama alikuwa ni mama.
Abashoboye kuza mu kiriyo barabonye aho yaba.
Watu waliweza kuja kwenye kilio kwetu hapo nyumbani, waliona sehemu alikuwa anaishi.
Mu by'ukuri twagiye kwa muganga atameze neza,
Tulienda hospitali akiwa hajisikii vizuri,
mugabo mu nguvu ziwe, mu mbaraga ziwiwe, yamanutse ama escalier yitambukira.
lakini kwenye nguvu alikuwa nazo alishuka pale kwenye stairs akiwa anatembea yeye mwenyewe.
Twahise kwa muganga bamutera umuti w'ubushuhe kubera yari ashushe, amera neza, avugisha abantu bose atwenga.
Tulifika hospitali wakampiga, wakamchoma sindano huko ili waweze kukata. Alikuwa na joto mingi sana, akaanza kuongelesha watu na kucheka.
Waramubaza ngo mama na wumva umeze gute, ngo ni sawa.
Ulikuwa unamuuliza mama, nasikiaje? Anasema niko sawa.
Ku wa kane twagiye kugirisha iradiyo yo muri poitrine.
Ambao ikiwa ni Alhamisi ndio tulienda kumpitisha kwenye kupigwa picha ya kifua.
Ndamubwira mama ndagushira ku gatebe twamanukanye turi babiri kumwe n'abaganga, aravyanga ngo ndatambuka.
Nilimuuliza mama, nikuweke kwa kiti ukae hapo? Tulishuka tukiwa na madaktari wawili, akasema mimi nitatembea.
Twagiye ashika wenyine yitambukira, dusubira kuduga wenyine yitambukira.
Tulifika huko akiwa anatembea yeye, pia kurudi alikuwa anatembea yeye.
Ku wa gatanu tuja kugirisha scanner,
Ambao ikiwa ni siku Friday tulianza kumpitisha skana.
arambwira mama Yana numva ntameze neza, mugabo ça va aller.
Aliniambia mwanangu, sisikii vizuri lakini ndio hivyo.
Yarambajije ngo muganga yakubwiye ngo ufise ikibazo icahe?
Alimuuliza kwamba daktari amekwambia shida niko nayo ni shida gani?
Ndamubwira ntavyo bambwiye, barabitubwirira hariya.
Nilimwambia kwamba daktari hajatupa majibu yote, watatupa majibu pale hospitali.
Kubera kwa kuntu ambulance igenda iravuga
Kwa sababu hiyo gari hospitali mnajua inapoenda ikipiga nduru.
bimutera ubwoba.
Alianza kusikia hiyo nduru ya hiyo gari ya hospitali ikaanza kumpa uoga.
Hama n'umuganga twari turi kumwe muri ambulance yaje yahinduye isura, navyo bimutera ubwoba.
Pamoja na daktari mmoja tulikuwa ndani ya hiyo gari ambulance ilikuwa yeye alikuwa amekunja sura hiyo daktari pia. Mama akaendelea kuogopa kuona hizo vitu zote anapitia.
Dushitse arambwira ati numva ubwoba, kiriya kintu cagiye kirantera ubwoba kandi bagenda baducekagura.
Tulifika huko akaniambia nimesikia woga. Hata wakati tulikuwa tunaenda barabarani gari ilikuwa inaenda inadunda dunda.
Fasha umpe amazi yo kunywa.
Naomba unisaidie maji ya kunywa.
Naramuhaye amazi aranywa.
Nilimpatia maji ya kunywa akakunywa.
Ndamubaza wumva gute muri ubwo bwoba no muri ubwo bubabare, arambwira ngo meze neza.
Nilimuuliza unajisikiaje uoga huo na hiyo maumivu, aliniambia anajisikia vizuri.
Aho hose ni kubabwira ingene yari akomeye, ingene atashaka yakundana ku buryo yumva atoguca umutima.
Hapo pote naambia ambao alikuwa anakuambia muda wote anajisikia vizuri, hakutaka kutukatisha tamaa.
Ku wa gatandatu
Ikiwa ni Jumamosi.
iyo minsi twaririrwana, ku wa gatandatu turirirwana, ku mugoroba ndamubwira ngo ejo sinzoza, ku wa mbere mfise akazi, mbabarira ngende nitegure, nzoza ku mugoroba kuraba kuwa Mungu.
Tulishinda naye Jumamosi, baada ya Jumamosi jioni nikamwambia naenda nyumbani, lakini kesho Jumapili sitakuja kwa sababu Monday, Jumatatu najiandaa kazi nitaweza kupatikana.
Papa narambwira ati nta mahoro menshi, Dorine azoba ahari azomuraba.
Baba yangu akasema kuwa na amani, Dorina atakuwepo, atamwangalia.
Kuwa Mungu naragiye nza niteguramo,
Hiyo ni Jumapili nilikuwa naanza kujiandaa kesho yake kazi.
hageze ko tuja gusenga nyuma y'umugoroba, umutima uranyankira.
Wakati ilifika muda wa kwenda kanisani, kwa sababu sisi tunashiriki jioni, mida ya jioni, lakini roho ilikataa.
Numva nogenda kumuraba kuko navuga ati kuwa mbere nshobora gutaha ndushe sinja kumuraba.
Nilisikia kwamba ninaweza enda kumuona hospitali kwa sababu Monday nikienda kazi nitakuja nimechoka, sitapata na muda kwenda kumuona.
Mugabo birangira ngiye gusenga.
Lakini niliendelea kuna nini, kaingia kanisani.
Saa 11 umutima uranka kabisa.
Pia saa 11 roho imekataa tukiwa hapo kanisani.
Ndahamagara Aline,
Nilimuita mtumishi wa Mungu Aline.
ndamubwira ati je numva ntameze neza, numva noja kuraba mama Ana.
Nilimwambia Aline, mimi sijisikii vizuri, nasikia sina amani, nahitaji kwenda kumuona mama yangu hospitali.
Yagiye yasamaye gatonya, ndamusiga inyuma, asanga nagiye amfatira imbere.
Alichelewa kidogo, nikamwacha huko nyuma, alikuja akakuta nimeshatangulia tayari.
Nari numva nyine numva nogenda kugumana nawe, sinzi icyariko kirankwega.
Nilikuwa nasikia kama anaweza enda nikakaa na mama nikabaki naye, sijui ni nini ilikuwa inanivuta kwenda huko.
Dushitseyo nsanga ariko arababara, ariko araribwa.
Wakati tulifika huko nilikuta mama akiwa na maumivu ya ajabu sana, alikuwa anaumia mwili mzima.
Nja kubaza Dorine ngo habaye iki, kuko siko namusize ejo ku mugoroba.
Nilienda kumuuliza Dorine kwamba ni nini imetokea, kwa sababu jana nilipotoka huko sikumwacha hivyo.
Muri uko gusamara ndamubaza ngo habaye iki, ahamagara Aline ngo amugirire massage mu mugongo.
Wakati naendelea kuuliza Dorine kwamba ni nini imetokea, ndio mama alimuita Aline akuje kumfanyia masaji ya mgongo.
Ntaramuramutsa, Aline yamugiriye massage kabiri.
Kabla sijamsalimia mkononi, Aline alikuwa amemfanyia masaji mara mbili.
Irya gatatu yegera inyuma ngo amwegamire neza,
Yaani mara tatu naenda kupitisha mkono kumfanyia masaji, akamwambia sogea nyuma nikulalie vizuri.
acomora oxygène,
Yeye mwenyewe alichomoa hiyo nani ya hospitali, oksijeni ile ya upepo ya kupumua.
mama aragenda.
Mama alipochomoa hiyo ndiyo alianza kuondoka hapo.
Aho babonye ariko aragenda,
Wale ambao waliona akiwa anaanza kuenda,
turemeza neza ko yagiye mu ijuru, kuko nta kintu na kimwe na kimwe camutangiriye, yakuyemo oxygène arunama aragenda.
tunahakikisha kwamba mama yetu alienda mbinguni, hakuna kitu chochote kilimzuia, kwa sababu alichomoa hiyo oksijeni alafu ndiye akainamisha kichwa na kuondoka.
Mbabarira ndakwisabire wowe uri ngaha uperekeza mama Ana.
Nahitaji nikuombe wewe ambao umefika mahali hapo unakuja kumsindikiza mama Ana.
Benshi turamuzi ko yakundana,
Wengi tunamfahamu alikuwa ni mtu wa kupenda watu.
nimba wamukunda vya kweli atari kwigirisha,
Kama ulikuwa unampenda kiukweli,
mbabarira umuhe ingabire yo gukundana nawe kuko yakundana.
naomba umwachie zawadi ya kupendana kama alivyokuwa anapendana yeye.
Yari umumama asenga akaba ahantu hose aryohewe.
Alikuwa ni mama anapenda kuomba, afu mahali kokote unamkumbuka unakuta ni mtu wa furaha.
Mbabarira ntiduhebe umuryango, turyoherwane nabo,
Jamani, naomba tusiache familia yetu endelee kusimama nao, tuishi nao vizuri,
tubane nabo, tubereke urukundo nabo yatweretse akiri mu bazima.
tuoneshe upendo mkubwa sana, tuoneshe upendo mkubwa familia hii kama ule upendo mama aliotuonesha akiwa bado hai.
Nsubiye inyuma gato, mumbabarire,
Nikirudi nyuma kidogo, naomba mnisamehe, nahitaji niombe.
nshaka gusaba, iyo umuntu agiye abantu benshi bavuga ibintu byinshi.
Watu wakiona mtu ameondoka, watu wanaanza kuongea mambo mengi sana.
Ndakwinginze nk'umuryango
Si kama familia ya Mama Ana,
Hari ibintu bikomeretsa umuryango.
kuna mambo mengine ukiongea na kwaza familia.
Kugira ngo uravuga ngo ni ibi n'ibi n'ibi n'ibi, ndakwinginze
Watu wakitembea wakaanza kusema ilikuwa hivi na hivi, jamani, nakusii
vyihorere, wegere Papa Ana ndi hano, Aline ari hano, Mama Stone na Dorine bazokubwira neza.
achana nayo mambo, wewe mfuate huyu, mfuate Papana, mfuate Aline, mfuate Doline, wanaweza kukupa ushuhuda vizuri.
Twikomereze umuryango ubugira kandi.
Tuache kukwaza familia tena mara ya pili.
Papa Ana, Ana, Gege, Naomi n'abavukana.
Baba Ana, Ana, Gege pamoja na Umi na wale wengine wamezaliwa pamoja.
Nje n'umuryango ndabakunda.
Mimi na familia tunawapenda.
Nibaza ko bidahereye hano,
Unafikiri kwamba ijaanzia hapa leo?
ko numvise noba hafi ya Mama Ana.
Kwa sababu nilisikia ningekuwa karibu na mama yangu, Mama Ana,
Umunsi bamubwira ngo arwaye kanseri,
siku aliyomwambia kwamba anaumwa, ana kansa,
naramubwiye ngo ugeze hajya imbere numvise no kwiyambira,
nilimwambia kwamba unapoenda pale mbele wakati tunawakumbatia watu na wasi,
ndabinginze nimwabona nje kubaramutsa canke umuryango wanje,
ukiona nikuja kuwasalimia au familia yangu, ni upendo umetuleta, hakuna kitu kingine.
n'urukundo rutuzanye. Ikindi, turabakunda, mukomeze kwihangana.
Tunawapenda, endeleeni kuvumilia na kusimama imani.
Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Biragoye kugira icyo umuntu avuga, byinshi babivuze.
Si rahisi kuongea kwa mengi, kwa sababu mengine mengi hapa ameonelewa.
Umubyeyi yari inshuti yanjye,
Mama mzazi alikuwa ni rafiki yangu,
inshuti yanjye cyane ku buryo ntitwararaga tutavuganye kuri audio ibintu byose.
alikuwa ni rafiki yangu sana. Tusingekuwa tunaweza kulala bila kuongea naye kwa simu, kutumia audio, mambo mengi sana.
Igihe twabonanye n'itorero ritaratangira, hari ibindi bintu twakoragamo, hari gurupe twari dufite.
Tulianza kujuana hata kabla kanisa ijaanza, kwa sababu kuna grupu nyingine tulikutania ndani yake hapo.
Akunda kumpamagara akambwira ngo twimanukire. Njyewe ahantu hose yambwiraga kujya twarajyanaga.
Alikuwa anapenda kuniambia jamani, kuja twende. Papate alikuwa ananiambia twende, tulikuwa tunaenda naye.
Dadi arampamagara umunsi umwe arambwira ati mama wawe ararwaye,
Baba yangu siku moja akanipigia simu akaniambia mama yako ni mgonjwa.
ariko asanga nanjye nari ndwaye, nari nagiye kwivuza.
Pia na mimi nilikutana kwamba na mimi nilikuwa ni mgonjwa, nimeenda kutibiwa hospitali.
Kuko iyo yageraga ku rusengero agasanga ntahari, yahitaga ajya hanze akabanza akampamagara akambwira ngo byagenze gute.
Wakati alikuwa anafika kanisani akuta mimi sijaingia usipo, lazima atoke nje kwanza, shike simu anipigie niulize ni nini imetokea leo.
Yasanga nta tike mfite akambwira ngo reka nkoherereze tike cyangwa reka bwira dadi aguhe tike.
Mara nyingi alikuwa anakuta labda nimekosa nauli ya kuja kanisani, ananiambia ngoja nitumie nauli au mwambie babangu anitumie nauli.
Niwe muntu niyo nabaga mfite umuntu uri kuntereta, ni we numvaga nabibwira, kuko naramuhamagaraga tugahurira ahantu kurya brochette tugasangira tukabiganiraho.
Ndiyo mtu amenifariji sana, hata kama nilikuwa sina mtu wa kunitongoza, nilikuwa namuita yeye, mama, tunakutana mahali fulani, tunakula mshikaji fulani, tunazungumza, yangu anaishia hapo.
Cyane ko dadi yajyaga ampamagara tukicara ahantu tugasangira tukaganira, ni yari inshuti yanjye.
Pamoja hata dadi alikuwa ananipigia simu ananiita mahali, tunakutana, tunakula pamoja. Walikuwa ni rafiki yangu sana.
Ku munsi wa gatandatu rero twari twahiriwe, twatashe nijoro,
Ikiwa ni hiyo Jumamosi tulishinda hapo, tulienda usiku.
aradusezera, ariko ntabwo yarameze nabi cyane. Twahavuye dadi aje kuko ni we wahararaga.
Alituaga lakini hakukuwa na hali mbaya sana, kwa sababu tulitoka hapo dadi wakati alikuwa amefika, dadi ndiye alikuwa anakuja kulala zamu ya usiku.
Cyumweru rero jewe ngira ngo ababyibuka naranakererewe mu materaniro, naroze ndicara ku buriri ndinda ngeze saa 10 ntarava mu rugo.
Jumapili watu wanakumbuka Jumapili hiyo ambao mama yetu aliondoka, hata nilichelewa, watu wanakumbuka nilichelewa kuja kanisani. Nilioga, kumaliza kuoga nikakaa kitandani mpaka nilifika saa 10 sijatoka nyumbani.
Ngeze no ku rusengero barambaza ngo amatangazo ari he, ndavuga nta na yo nanditse, numvaga nacanganyikiwe.
Wakati nilifika hospitali nikaulizwa kwamba matangazo ya leo yako wapi, nikamwambia hata sijaandika matangazo, kwa sababu nasikia kichwa changu kimechanganyikiwa vibaya mno.
Nkimara kwicara hashize nk'isaha imwe, Gael arambwira ngo tumanuke tujye kureba mami, ndamubwira nti twigendere n'ubundi numva amateraniro ataryoshye.
Nilikaa kama sijamaliza saa moja, Gaira akaniambia twende tukamuone mama. Nikamwambia kwamba twende kwanza, nasikia hata ibada si nzuri ya leo.
Hanyuma mpageze akimara kumbona ngo ampamagara n'ijwi rinini, ngo sha, ngo nkorere massage, ngo iyo wankoreye ejo, ngo numva akaboko Ko kameze neza.
Wakati nilifika pale, mama kuniona tu alianza kuniambia kwamba aliyekuja kuja nitengenezee masaji, hilo nilifanyia jana, nasikia mkono haiko sawa vizuri.
Arangije ndamubaza se wariye? Ngo yego, bangaburiye.
Nilimuuliza kwamba mama yangu umekula? Akaniambia ni kweli nimekula, nimepewa chakula.
Hanyuma arambwira ngo ndamubwira urumva umeze? Arambwira ngo reka nkwegamire.
Nilimuuliza unajisikiaje? Akaniambia ni saa moja nikuegamia. Akamwegamia yeye.
Amaze kunyegamira mufata mu gahanga hano, ndamwegamiza, ariruhutsa, aravuga ngo ndumva ameze neza, ngo reka ufite ibinyama binini.
Wakati alimaliza kuniegamia ndio nilimgusa hapa kichwani, yeye akapumua akasema au. Akasema nasikia kwako nimelala vizuri kwa sababu una mwili mnene.
Dorine ahita amubwira ngo ariko ngo nuko yiriwe, twe twaratangaye twasanze ameze nabi, arimo ubona atameze neza. Mbaza Dorine, arambwira ati nijoro niko yaraye, mukimara kuhava dadi yambwiye ko ariko yaraye, ariko n'uyu munsi niko tuza dutangira kurakara, turabaza none se abadogiteri bo babikozeho iki? Nta na kimwe.
Tulipofika hapo tuliona kwamba nikaanza kuuliza Doreen kwamba mbona mama amechange hali yake. Akaniambia hata tangu jana usiku amelala hivi. Tukaanza kukasirika na kujiongelesha kwamba madaktari vipi, mbona wako wapi?
Gael rero kubera ukuntu ari sharp, we yarasohotse ngira ngo yaragiye nko kubabaza, ngiye nguma mwegamije, noneho uriya we yari yumiwe yicaye ari kumupepera.
Gaeli hapo alitoka akatumia bidii kwenda kutafuta madaktari, akaenda kuwauliza ni nini natokea, lakini Doreen alikuwa amekaa pale.
Noneho genda mwegamiza nkumva ameze neza, arambwira ngo nanjye ndumva ameze neza.
Aliponiegamia nilimuuliza uko sawa, akaniambia niko sawa.
Nkomeza kumumasa
Niliendelea kumfanyia masaji mdogo mdogo.
akanya gato numva agize ngo arasinze,
Yaani muda mdogo, muda mchache nilisikia amesema
ariko njye sinari ndi kumureba mu maso kuko yaranyegamiye.
lakini sikumwangalia usoni kwa sababu alikuwa ameniegamia mimi.
Dorine rero yahise avuza induru asohoka
Doreen alipiga nduru akitoka nje.
ajya guhamagara abadogiteri. Njyewe rero nguma nsenga mpamagara Yesu. Abandi bakozi Imana nahise mpamagara bamasabira, mbabwira ati mudutabare musenge, mame nshobora kuba aguye muri koma, sinemeraga ko ashobora kuba apfuye.
Doreen alitoka nje akiwa anapiga nduru analia kwenda kuita madaktari, lakini yeye alikuwa anaendelea kuita Yesu pamoja, akaita watumishi wa Mungu akina Mama Samia, wakamwambia jamani, tuokoe, muombe kwa sababu naona mama yetu ana hali mbaya.
Nahamagaye umuhanuzi Enoch, nabanje guhamagara mama Samuel, ari mama w'umuhanuzi, ndamubura, mpamagara Enoch, ndamubona, ndamubwira ni musenge ahantu muri, ko ndabona ashobora kuba ameze nabi.
Nilimuita mama moja anaitwa Mama Samia nabii, nikakumkosa kwa simu. Baada hapo nikampigia Nabii Enoke nikamwambia ombeni kwa sababu mama naona hali yake mbaya sana.
Nabo bahise baza. Njyewe rero abadogiteri bahita baza bari kumunyambura, byari byanze ko murekura, ko numvaga byanga bikunze atarapfa.
Hao watumishi wa Mungu walirejea hapo mara moja, lakini madaktari wakaanza kuniambia nimwachie. Mimi sikupenda kumwachia kwa sababu nilikuwa na matumaini kwamba mama hajakata roho.
Abadogiteri rero baratwirukana, ariko njyewe mfata n'amaguru ndiruka.
Madaktari walitufukuza, lakini mimi nikatoka nje nikakimbia.
Njya guha, nari nzi ngo ngiye guhamagara pastor.
Nilienda kama vile naenda kumpigia simu pastor.
Nari ngiye ku rusengero kumuhamagara.
Nilikuwa nakimbia kwamba kuelekea kanisani niweze kumuita pastor.
Bamfatiye mu nzira, nari ngeze kure niruka cyane.
Wainirudishia njiani kwa sababu nilikuwa nimekimbia naenda huko kanisani.
Umuntu aramfata ngo ugiye ngo barakugonga, namwe nimundeke.
Mtu akanishika akaniambia unaenda wapi, utagongwa. Nikamwambia niacheni.
Aramfata arambwira ngo dusubire, ngo pastor bayamubwiye, ngo n'abantu ku rusengero bababwiye ngo dusubire. Arambwira ashobora kuba atarapfa.
Akanishika akaniambia pastor, nimeshamwambia pamoja watu kanisani tumewajulisha, turudi pale. Nikamwambia mama anaweza kwamba hajaondoka, hajakufa.
Tuhageze nyine dusanga abadogiteri bamaze, icyanyemeje nyine ko yapfuye nuko nasanze dada barimo kumuha impeta, numva nyine biranshanze, ariko numvaga byanga bikunze ataragenda.
Nilipoingia pale niliona madaktari wakaanza kumvua peti na kumpatia dadi. Hiyo ndio nilianza kuona kwamba si kuzuri, mama ameshaondoka tayari.
Ntarambiranye, uyu mubyeyi yari umubyeyi ufite urukundo rwinshi, yagufataga nk'umwana we.
Kama sijachelewa kwa maneno, huyu mzazi alikuwa ni mzazi na upendo mwingi, alikuwa anachukua watoto wake.
Yanjye mu bantu bansuraga ni we muntu uzahomba, mu bantu bansuraga bo kuri Eglise ni we muntu uzahomba, usibye ko n'ubundi twari dusanzwe dufitanye ubucuti, ariko we na dadi nibo bantu bansuye ndwaye, bagafata imodoka bakayatsa, bakaza aho ntuye, bakicara bakansura, ngateka tugasangira.
Yari umubyeyi wanjye.
Watu kanisani ambao walikuwa wananifahamu, watu waliweza kunitembelea ni babangu na mama yangu, waliweza kuwasha gari wakaja kwangu kunitembelea, nikaandaa chakula tukala pamoja. So nawachukua kwamba ni wazazi wangu wa hali ya juu.
Reka twakire Claude nawe atambuke aze. Nababwiye ngo dufite benshi bo kugira icyo bavuze, niyo mpamvu turi gusaba ngo uhageze wese adufashe.
Tukorode
Nkaba ndi musaza wa Louise.
nikiwa mimi ni ndugu yake na Louise kaka yake.
Mu muryango wacu tuvukana turi abana batandatu.
Kwenye ukoo wetu, familia yetu, tunazaliwa tukiwa watoto 6.
Nije ndi imfura, nije ndi mukuru.
Mimi ndio mtoto wa kwanza kwetu nyumbani.
Hama Louise akaba ankurikira ubugira gatatu,
Mzazi wetu huyu Louise ambao ndio alikuwa anamfuata mara tatu,
bivuga yuko entre jewe nawe hari uwundi ari mukuru kuri we.
kumaanisha kwamba mimi na yeye katikati yetu kuna mtu mwingine ambaye alikuwa ni mkubwa kwake.
Mvuze Louise abasanga navuze byinshi kandi numvise byinshi mwanabivuze.
Nikiongea kuhusu Louise naweza ongea mengi.
Twebwe twabuze ababyeyi tukiri bato,
Sisi tuliweza kupoteza wazazi tukiwa bado wadogo sana.
ndavyibuka neza jewe naba nari mfise nk'imyaka 25 gutyo cyangwa 23,
Nakumbuka vizuri wakati tulipoteza wazazi wetu nilikuwa katikati ya miaka 25, 23 hapo hivyo.
nca mwumvira imyaka we yari afise. Ariko iyo myaka yose Louise yatubereye nk'umuvyeyi nawe nyene mu bo tuvukana.
Lakini miaka hiyo yote alikuwa nayo Louise amekuwa kama mzazi wetu kwa watu tulikuwa tumezaliwa tumbo moja.
Urumva je nari mukuru, ariko urazi abahungu muri iyo myaka muba mukiri abajene, mufise ibintu muba muri mw'ibarabara mwiruka cane.
Unasikia mimi nilikuwa mkubwa, lakini sasa ujana, unajua mambo ya ujana, mtu anakuwa na mambo mengi, anakimbia hapa na hapa kutafuta.
Louise ni we yareze batoyi banje badukurikira bose.
Louise ndiye ameweza kulea wale ambao tumezaliwa tumbo moja, walikuwa wanatufuata wako chini yetu, ndiye aliwalea wote hao watoto.
Mwavuze iby'urukundo rwiwe, je sinova ndabigaruka kuko ni yatubereye nk'umuvyeyi na twebwe, kuko yaba hafi batoyi banje je atariho ndi.
Walinena kuhusu upendo, lakini mimi nikiangalia Louise amekuwa mzazi wetu, mimi na wadogo wangu. Wakati tulikuwa tumepoteza wazazi, ndiye amekuwa mzazi.
Hama ku vyashitse twebwe, jewe nsanzwe ntaba ngaha, nkaba mba muri Canada,
Yale mambo yaliyotokea, lakini mnavyojua mimi siishi hapa, naishi nchini Kanada.
nkaba ndi kumwe n'abana Greta na Naomi.
Naishi Kanada na watoto wao Greti na Naomi.
Ibintu vyashitse natwe ni nk'uko umengo n'isi yatuguyeko, ariko Imana yarakoze, abari hafi yacu batubaye hafi, kandi turabashimira. Usanga sinzi, usanga ari ibintu bigoye gusigura.
Mimi sina maneno mengi ya kuongea kwa sababu muda huu hata nakuta kuongea mambo mengi na mengi sana. Sina kitu ya kueleza kwa sababu ni vigumu, si kitu rahisi.
Gusa ndashaka gushimira umuryango uri ngaha muri Kenya, ingene mwabaye hafi umufasha wiwe n'undi mwana Ana.
Ili nataka niwashukuru familia iliyopo hapa nchini Kenya. Mumeweza kuwa karibu na Baba Ana na pamoja na Ana.
Turabashimiye cyane bivuye ku mutima, mwumve ko tubashimiye cyane bivuye ku mutima.
Tunawashukuru sana kutoka moyoni. Msikie kwamba tumewashukuru sana kutoka ndani moyoni mwetu.
Urukundo mweretse ku muryango w'umushingantahe n'abari bari ngaha muri Kenya byaradukoze.
Upendo mlioelekeza kwa mzazi wetu au baba Ana wakati tulikuwa hapa nchini Kenya, hiyo kitu ilitugusa tukiwa huko mbali.
Naje iminsi maze ngaha narabonye vraiment ko hariho urukundo mu bantu, mu Barundi bari ngaha.
Hata siku nimemaliza hapa nchini Kenya nimeona kuna upendo kwa watu hapa mahali hapa Kenya.
Hari uwaciye ngaha yavuze ati uwo muryango baradukunda, na jewe turabakunda, umuryango wacu turabakunda, mwumve yuko tubakunda. Hamwe wogira ikibazo cyangwa ikindi kintu, ni ukuri turi ready kubafasha mu byo dushoboye na twebwe.
Kuna mmoja amepita hapa akasema kwamba familia wanaipenda sana, lakini nataka niwajulishe kwamba sisi tunawapenda zaidi. Yoyote ambao unaweza kupitiwa shida fulani, mjue kwamba tuko pamoja na nyie, tutasimama na nyie kokote.
Turabashimiye cyane, Imana ibahezagire.
Tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Ningependa niwaambie habari asubuhi, umeshindaje kutokana na sehemu zote ambapo mlipo mnapotufuatilia.
Mpagaze hano nk'umuyobozi wa mama, ariko nari mfatanije na mama Ana, niwe yaranyungirije.
Nimesimama hapa mbele yenu nikiwa ni kama kiongozi wa mama kanisani, lakini mzazi aliyetuchomoka aliyeondoka ndani yetu ndiye alikuwa ananifuata.
Nta byinshi tuvuga, iby'urukundo rw'ababivuze ntitubigarukako,
Hatutaongea mengi, upendo alikuwa nao, hatutarudi hapo.
ariko twagomba kubamenyesha ko nk'abanyetorero n'ukuri dusigaranye icyuho kinini.
Tungewajulisha kwamba wana kanisa, watu wa kanisani, tumebaki na mwanya mkubwa sana.
Uyu mwanya muto tumaranye muri eglise ndibaza ni nk'amezi 4,
Muda mchache ambao tumekaa naye kanisani kwetu ni kama miezi 4,
ariko ibikorwa yadufashije gukora, twafashanije gukora muri rusange, ntawe ubivuga byose ngo abimare,
lakini mambo ametusaidia kufanya kanisani hapa, kwa sababu alikuwa ni naibu wangu, hatuwezi tukaongea hapa tumalize.
kuko yari inshuti y'abajene, yari inshuti y'abana, yari inshuti y'abapapa. Muri rusange yaranyigirije, ariko muri sosiyale twamusanga muri sosiyale, muri rusange muri eglise hose ari we ahari.
Ukiangalia yeye hata kama alikuwa ni naibu wangu, lakini kwa kifupi alikuwa ni rafiki wa vijana, rafiki wa watoto, rafiki wa kanisa nzima. Tulikuwa tunamkuta kila sehemu yupo, hakukubali kitu iharibike na yeye akiwa anaona.
Rero n'ukuri dufise ibyiringiro bikomeye ko tuzosubira kubonana ku munsi w'igitondo c'umuzuko.
Tuna matumaini makubwa sana kwamba siku moja asubuhi ya ufufuko tutakutana naye.
Nico gituma turemye aho umunsi uri izina tuzishima hejuru urupfu tuvuga uti waruboyiwe waroyehe dushize aho badapfa.
Ndio maana tuna matumaini kwamba siku moja tutaimba kwamba kifo, ugonjwa hautakuja, kwa sababu tulikuwa tumefika sehemu ambapo watu hawaumwi, hawaugui.
Mama Ana, umunsi abamama bateranira ko n'ukuri tuzomukumbura,
Mama Ana tutaendelea kumkumbuka sana.
tuzoraba aho yahora yicara canke ingene yatuyobora twumve n'ukuri tumukumbuye.
Tutaangalia pale alikuwa anakaa kanisani, pale alikuwa anafanya kwa tukiwa tunaangalia pale kitu alikuwa anafanya chote kanisani, tutazidi kumumisi na kumkumbuka.
Ku bisanzwe twari twarapanze plan mu kwa gatandatu guhera twaricaranye dupanga plan y'umwaka wose ngene tuzokora umurimo mw'itorero,
Tulikuwa tumepanga kuanzia mwezi wa 6 kwamba tutafanya planka mpaka mwaka mwishoni wa mwaka ndani ya kanisa.
kandi twari dufise umunsi twavuganye twe nawe turi babiri twiherera dusengera umurimo twari tujejwe mw'itorero.
Tulikuwa tumekaa mimi na yeye tukiwa wawili, tukiwa tumepanga namna ya kuombea kazi ya Mungu kanisa, tulikuwa tunaongoza ndani yake.
Uwo munsi uzoshika rero twumve ko tumukumbuye,
Hiyo siku ikirejea tutamumisi na tunasikia kwamba bado tunaendelea kumkumbuka na kumumisi.
ariko byose bisaba kwihangana kuko umunsi uri izina tuzobonana nawe.
Lakini inaibidi sisi tuwe wavumilivu kwa sababu siku yenyewe tutakutana na mama yetu.
Muri rusange abamama turayihanganishije umuryango wa papa Ana n'abana, n'ukuri mukomere turi kumwe.
Sisi kamati ya mama tuliosimamia tunapenda tuwaambie kwamba tuko karibu ya familia ya Papa Ana na watoto mliobaki nao. Tungependa tuwafariji sana.
Tuzogerageza gukora tubabe hafi nk'uko yaba hafi yanyu nuko yaba hafi abandi bana bose bo mw'itorero.
Kama alivyokuwa karibu na watu wengine wachache kusaidia, kupenda watu na kuwapa ushauri, na sisi kama wanawake wa kanisa Rehoboth tutazidi kuwa karibu na nyie.
Je by'umwihariko mama Ana yari inshuti cyane, kuko twamenye ndi mushasha muri Kenya, nta mezi, ndahamaze amezi makeyi cyane,
Kwa kweli mama Ana tulijuana, lakini mimi ni mgeni hapa nchini Kenya, sijamaliza miezi mingi, ni miezi kidogo fulani.
ariko twamenyanye umunsi wa mbere twugurura eglise, duhita duhana amanimero ya telefone,
Tulijuana siku ya kwanza ambayo tulifungua kanisa, tukapeana namba za simu.
dutangura kuvugana kuko twaguma dutwenga ukuntu tuvuga tugatwenga ati bo kumego tumeze kimwe, duhita dufatana.
Tulianza kuongea kwa sababu tulikuwa tunaongea tunacheka, alikuwa mtu wa kucheka sana, wa kuwa na furaha, ndio tuendelee hapo upendo wetu.
Nk'umuntu mushasha muri Kenya Nta muntu n'umwe n'umwe wundi yanyegereye. Ikintu cose mfise mu nzu iwanje n'ikintu cose gishasha naguriye hano ni mama Ana nahamagara, niwe yanyeretse hose aho ngurira ibintu, akanyereka ibintu vyose. Igiswahili kuko cangora kandi ukingora twarajana, niwe nitwaza.
Wakati nimefika hapa nchini Kenya nikiwa mgeni, hakuna mtu mwingine alikuweza kuwa karibu nami isipokuwa Mama Anna ndiye amekuwa karibu na mimi kwa mambo yote nilikuwa nafanya. Hata kila kitu nilikuwa nacho nyumbani kwangu, nilivyoenda kununua vifaa fulani, Mama Anna alikuwa ananishika mkono kwa sababu hata Kiswahili changu kilikuwa kichache.
Ni ukuri ku bisanzwe nta deni agiye amfitiye. Umwanya mu gihe ciwe twamenyanye yagikoresheje neza mu gihe ciwe.
Ni kweli hajaondoka na deni langu kwa sababu muda wote tumekaa naye, muda wote ameutumia vizuri kwangu.
Ndi umwe mu bamubaje ko afatwa ari saa 9 z'ijoro, yampamagaye saa 2 arambwira ati nagwaye sinashoboye kuja kwinginga kuri eglise.
Nakumbuka wakati alianza kusikia vibaya mwilini, ndio yeye alinipigia akaniambia, leo sijapata muda wa kuja kanisani, najisikia vibaya.
Ambwira uko yumva ameze, tuca ndavuga nti reka nze tujana kuri farumasi umunsi wa mbere bamuha imiti, dusubira mu rugo aja kuyifatirayo.
Aliniambia anavyojisikia mwilini, nikaja nikamsindikiza, tukaenda pharmacy tukanunua dawa, akaendelea nyumbani kupata matibabu ya nyumbani, kumeza dawa hizo.
Guhera uwo munsi sinigeze nsiba iwiwe,
Kuanzia siku hiyo sikukoma kwenda nyumbani kwake.
kandi agiye kwa sinigeze, ariko twe twaguma tubona ko akira ariko afatira imiti mu rugo. Iyi dimanche niho kuwa gatandatu niho papa yambwira ati vyanse twaraye mu bitaro.
Wakati nilikuwa najua kwamba anaendelea kupata matibabu nyumbani, kumeza dawa nyumbani, Jumamosi ndio Baba Anna aliniambia kwamba naona imekataa, tumelala hospitali.
Nca nitegura ndamusanga kwa muganga.
Nilijiandaa nikamkuta hospitali.
Twaragumanye iminsi yose twari kumwe, turi kumwe kwa muganga.
Tulikaa naye siku zote, tulibaki naye pale hospitali.
Ariko ku munsi wa gatanu bamucisha scanner kuko baguma bateba kuza. Hageze mu masaa 8 atubwira na Dorine na Gayera ati mama so telefone yawe irakije.
Aliniambia kwamba, aliniambia wakati walienda kumpitisha scanner hiyo ilikuwa Friday, aliniambia tukiwa pamoja na wakina Gaela na wakina Doli ni kwamba Mama Stone, simu yako imewashwa.
Ndamubwira nti ego.
Nilimwambia ni kweli iko on.
Twese turarabana tuti washaka gutelefona?
Sisi wote tulianza kuangaliana, nikamuuliza ulikuwa unataka kupiga simu?
Aravuga ngo ya, abanza kwifuka araryama.
Alisema hapana, akajifunga shuka akalala.
Abaganga baca baraza baratubwira ati mwitegure ambulance irashitse mugende muri scanner, ati mu minota mike ambulance iraje.
Madaktari walikuja wakasema ujiandae, gari ya kupeleka hospitali imekuja, aweze kwenda kuangaliwa na skana.
Aravyuka aratubwira, aransaba amazi yo kunywa,
Aliamka akaomba maji ya kunywa,
ndamuha amazi aranywa.
nilimpatia maji akakunywa.
Aca arasubira arambwira ati telefone yawe irakije.
Pia aliniuliza mara nyingine, simu yako iko on?
Ndamubwira nti irakije, ushaka iki?
Nilimwambia kwamba simu iko on, unahitaji nini?
Arambwira ati nashaka ufate video y'urwibutso.
Aliniambia kwamba anahitaji uchukue video ya kumbukumbu.
Ndamubwira nti tuzakwibaza tuti ni urwibutso, nta kwibaza ko azoyiraba dutashe.
Tulianza kufikiria kwamba hii picha labda anataka kuja kuiona wakati amekuja nyumbani.
Arambwira ati mama so muriko murambuza gutaha.
Aliniuliza, Mama Stone, mnanikataza kwenda nyumbani?
Ndamubwira nti ntitukubujije gutaha, uracakeneye oxygène,
Nikamwambia hatujakukataza kwenda nyumbani kwa sababu hiyo kifaa ya upumuzi bado uko nayo.
reka uje muri scanner, comme ça twabona résultat za scanner barabona ko ushobora gutaha ugafatira umuti mu rugo. Ngo ya, ngo ndumva ndushe nshaka mundeke ntahe.
Nilimwambia ngoja uende scanner, upigwe skana ili aweze kukupa dawa uendelee kufanya matibabu nyumbani. Akasema hapana, mimi muache niende nyumbani.
Gutaha yavuga twaguma, je naguma mbona ko ari muhira iwe.
Yaani pale alipo anasema kwamba nataka kwenda nyumbani, mimi nilikuwa nafikiri ni kwenda nyumbani kwake.
Arasubira arambwira ati kandi uzomperekeza.
Pia aliniambia hivi, pia utanisindikiza.
Ndamubwira nti nzoguherekeza.
Nilimwambia nitamsindikiza.
Ati Patricia bazoririmba.
Akaniuliza kwamba wakina Tricia wataimba.
Ati urazi ko naba nabagereranya na Naomi na Greta, kuko n'abarabaramye babiri bavukana nk'abo bana ba.
Alimwambia kwamba unajua watoto nawalinganisha kama Naomi na Greta kwa sababu unajua ni kama wale watoto wangu ambao wamezaliwa pamoja.
Kuko mu mutwe nagumizeyo ko ari gutaha muhira, naramubwiye nti bazoririmba ahubwo tuzoterama dutambe, kuko narimutse ndi muri quartier, tuzoterama dushima Imana ko watashe.
Kwa sababu mimi kichwa changu nilikuwa nimeweka kwamba ni kwenda nyumbani pale. Nilimwambia watoto wao wataimba, tutafanya ibada kubwa, tutaimba mpaka na majirani wote watakuja, tutasherehekea.
Arambwira ati nuko mbabajwe nuko ndi hano ariko ntaramenya aho wimukiye.
Aliniambia kwamba bado naumia nikiwa hapa kitandani kwa sababu sijajua hata sehemu nilipohamia.
So kubera icyo gihe yamfashe ndetse no muri quartier ino hafi n'abakure, ariko ikintu kinezereye muri byose navuze yuko ku buzima bwanje yakoresheje umwanya wiwe mu gihe gikwiriye, nuko yatashe nimutse namenyereye, kandi ikintu cyose mu byo nibahora nifuza mfasha ubu ndabibona atawe mpamagaye.
Yaani hapo kilichoniumiza, kilichonikuja kunifurahisha, wakati alikuwa ananisaidia hivyo, sikukuwa mtaa huko, nilikuwa naishi mtaa mwingine mbali. Lakini kilichonifurahisha ni kwa sababu ameweza kuondoka nikiwa nimesha kuja karibu naye na nimejua anapoishi, nimejua anapoishi, na yale mambo alikuwa ananielekeza yote, sasa hivi nimeshaanza kujua naenda kuchukua wapi.
Aca arambwira rero ati aho rero ko muzogira igiteramo ndishimye. Aca arambwira ati reka mbe nduhutse ndyame.
Aliniambia kwamba kama hapo mtakuwa na injili ya kumwabudu Mungu, nimefurahi, ngoja nilale kidogo.
Ariko ntitwamukundiye kuryama kuko wari umwanya wo kumutegura ambulance, abaganga bari bashizeho kugira bamutware scanner.
Hatukukubali aweze kulala kwa sababu muda wa kwenda hospitali kupita ya skana ulikuwa umefika, gari ilikuwa imefika na madaktari.
Arasubira aranyibutsa ati ya phone y'urwibutso,
Pia alirudi akanikumbusha kwamba ile simu ya kumbukumbu.
nca ndayimwereka, ni nta kibazo, twari kumwe na Clelia, ndamuha Clelia ni we fata video, ariko tumufashe video umwanya muto abaganga baravuga ati si byiza, kandi tuca turikana tuba atari byiza.
Ndio hapa sasa niwaambia, tulikuwa nao madada zangu, wadogo zangu, nikamwambia kwamba mmoja wao achukue video, isipokuwa hata madaktari walikuja wakaanza kukataza kwamba msichukue video, si vizuri.
Ububabare yari afise, ukwihangana yari afise, yaravyumvise, baramutwara aravuga ati bireke ntitugwe mu makosa.
Maumivu alikuwa nayo alisikia, afa akaniambia acheni tusije tukaanguka kwenye kosa.
Rero nuko twabanye na mama Anna, urukundo rwiwe tuzoguma turwibuka, tuzomukumbura, ariko dufise ibyiringiro ko tuzomusanga igitondo kimwe tukamuhobera.
Ndio tumeishi na maana hivyo, tutaendelea kufuata upendo, nyayo za upendo wake alikuwa nao, na matumaini kwamba siku moja tutakutana naye tukumbatiane naye.
Murakoze cane mwanya.
Asante sana, Mungu awabariki. Asifiwe.
Ntabwo ndi buvuge byinshi,
Sitanena mengi, sitaweza kuongea mengi,
ariko gusa ijambo urukundo
lakini neno upendo,
harimo ibintu byinshi.
kuna mambo mengi ndani ya neno moja upendo.
Mama Anna yakundanaga
Mama Anna alikuwa ni mtu anapendana na watu, alikuwa na upendo mwingi kupita kiasi fulani.
kandi yakundaga abantu bakuru,
Pia alikuwa anapenda watu wakubwa, akapenda na wadogo.
agakunda n'abatoya. Sinzi ko hari ifoto mwabonye abantu bakunze gupostinga cyane.
Sijui kama kuna picha watu wengi waliona waliposti muda mwingi.
Umukobwa wanjye w'imfura yari yagize anniversaire,
Msichana wangu wa kwanza alikuwa na siku ya kuzaliwa,
arambwira ngo ni ngombwa tumugirire anniversaire.
aliniambia lazima tufanye sherehe ya siku yake ya kuzaliwa.
Ndamubwira, mama, ibyo bintu byihorere, tumaze iminsi mu makwe menshi.
Nikamwambia mama, achana hiyo mambo kwa sababu tuna siku tukiwa kwenye sherehe nyingi tofauti.
Arambwira ngo oya, ni ngombwa tubikore.
Aliniambia hapana, ni lazima tutende hiyo kitu.
Ndamubwira ok, nta kibazo.
Nikamwambia haina shida.
Ahita abwira abandi bantu,
Aliweza kualika watu wengine.
ariko umugoroba
Ilikuwa ni jioni.
ni cyo kirori duheruka gukorana na mama.
Hiyo ndio sherehe ambayo tulikuwa naye na mama Anna ya mwisho.
Naje muri Kenya nanjye ntabwo maze igihe kinini,
Nilikuja nchini Kenya, hata mimi sijamaliza muda mrefu.
hirya y'umugabo wanjye
Kando na mume wangu
nari nkeneye umuntu unkunda.
Ya kando na mume wangu nilikuwa nimepata mtu mwingine wa kunipa upendo kuliko mume wangu.
Nari nkeneye umumama unkunda.
Nilikuwa nahitaji mtu ambao wa kunipa upendo.
Yarankunze
Mama huyu mzazi wetu alinipenda kiukweli.
kandi ankunda urukundo numva nshaka,
Pia alinipenda upendo nilikuwa nahitaji mimi.
kuko hari abantu batubwira ngo baradukunda,
Kwa sababu kuna watu wanatuambia wanatupenda,
ariko wareba ugasanga urukundo ari kugukunda ntabwo ari ugushaka.
lakini ukiangalia upendo na ukupenda sio upendo unaohitaji wewe.
Yankunze urukundo rero nashakaga.
Alinipenda upendo nilikuwa nahitaji mimi.
Ndavugaga ari mbonye umumama unkunda.
Nilisema kwamba naweza kuwa nimepata mama wananipenda.
Mu mezi make twagiranye ibihe byiza,
Miezi michache ambayo tulikuwa naye tumekuwa na wakati mzuri naye.
numva ko bishoboka ko nanjye hari umuntu natetaho
Na mimi nilisikia kwamba kwa sasa hivi nimepata mtu naweza kudeka kwake.
akanyemerera nkamutetaho,
Pia akakubali nikadeka kwake.
ariko nyine bibaye ngombwa ko agenda.
Lakini imebidi aondoke mama yetu.
Twamukundaga
Tulikuwa tunampenda sana.
kandi nawe yadukundaga.
Pia yeye alikuwa anatupenda.
Mu minsi mike tubanye
Siku chache ambayo tumekaa naye
yakoraga nk'umuntu ushaka kugenda nyine.
alikuwa anafanya kama mtu anataka kuondoka kesho.
Yari wa muntu ubwira ngo tujye aha ngaha,
Ilikuwa ni ile mtu anamwambia twende hapa.
wabonaga ko ari umubyeyi ukuzemo,
Ulikuwa unaona ni mtu mzima, alikuwa ni mtu mzima.
ariko agahita akubwira ngo tugende.
Alikuwa anakuambia twende.
Hari nka gahunda twari dufitanye,
Kuna ratiba fulani ambayo tulikuwa naye.
nayimubwiye nk'ukina nyine,
Nilimwambia ratiba hiyo nikiwa kama vile ni mchezo.
arambwira ngo reka mu cyumweru gitaha tuzayikora.
Akaniambia wiki inayokuja tutatenda, tutafanya hiyo kitu.
Icyo cyumweru ni bwo yarwayemo.
Hiyo wiki ndio ilianza kuugua.
Icyo nashakaga kubabwira,
Kitu nilikuwa nataka niwaambie,
yari umubyeyi ukundana.
alikuwa ni mzazi na upendo.
Icyampa namwe muka imbuto adusigiye, icyampa namwe imbuto adusigiye namwe mukayisigarana.
Jamani, mahitaji yangu mngekuwa hata nyie wote,
Ntabwo mvuga byinshi,
mngekuwa hata nyie wote ambao ile mbegu ametuachia mngekubali kubaki nayo. Sitaongea mengi.
gusa ndasenga Imana ngo izongere iduhuze na mama Hana.
Bado naendelea kuomba Mungu siku fulani, siku moja Mungu atukutanishe na mama yetu, Mama Ana.
Umuryango ukomere,
Jamani, familia msimame imara.
biragoye cyane,
Ni kitu ambacho si rahisi.
ntabwo byoroshye,
Ni kitu ambacho hakiko rahisi.
ariko nimukomere,
Lakini msimame imara.
tugerageze
Tujitahidi au tujaribu,
duharanire kugira ngo tuzamubone igihe kimwe.
tupiganie siku moja tuje tukutane naye mama yetu.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Ntabwo byoroshye madame kuvuga kuriya, yari yambwiye yuko atari buvuge, yarambwiye ngo nta kintu nshaka kuvuga ntazagwa imbere y'abantu,
Si rahisi mke wangu kuongea hivyo kwa sababu mimi naambia hataongea chochote ili asije kaanguka mbele ya watu.
kuko uyu mubyeyi
Kwa sababu huyu mzazi
twebwe mu rugo rwacu yari yamaze kuba umuntu umwe muri twebwe.
kwenye familia yetu alikuwa ameshakuwa kujiunga na sisi, tumekuwa kitu kimoja ndani yetu.
Ndibuka umunsi umwe yaradusuye tugira ngo turamarana nk'isaha imwe,
Nakumbuka siku moja alitutembelea akiwa anasema tutamaliza saa moja.
turaganira, saa sita ziragera, saa 7 ziragera, saa 9 ziragera, saa 10 zageze tukiri kumwe nawe.
Tulianza kuzungumza. Ikafika saa 6 usiku. Ikafika saa 7 usiku. Ikafika saa 9 usiku. Saa 10 ilifika tukiwa bado tuko nao.
Madamu yabaga yishimye cyane,
Mke wangu alikuwa amefurahia sana.
niyo mpamvu yambwiraga ngo yaranejeje, ntacyo nshaka kuvuga mu gihe yagiye.
Ndio maana alikuwa ananiambia nilifurahisha, sitaki kuongea chochote wakati ameshaondoka.
Njye nabuze icyo mvuga,
Mimi nimekosa cha kuongea.
ariko mukomere.
Mommy, your death made me doubt of God's love, made me question myself if really God hears my prayers, because my prayers was completely different from what happened.
I begged God to never take you before I could make you proud, before I could make you the happiest mother. Because as your firstborn mom, I was supposed to make you forget all the pain you went through. But God decided to literally do the opposite. But I know where you are. You are happier than anyone could make you. I don't know if I should say I thank God. But I'm very happy that you are happy there. And guys, let me tell you about my mom. My mom is more than just my mother. My mom is my blessing. A kind soul full of joy, forgiveness, and love that had no limits. When I look at her, I see God's grace, the way she comforts, the way she gives, the way she forgives without hesitation. My mom taught me how to be strong, not just in good times, but especially when life felt too heavy. She always told me that whatever happens, God is still God and He's still in control. She showed me how to keep faith in the storm, how to lift others even when I am tired myself. People always say that I am strong, asking how I can be or how I do that. But let me tell you that it's just my mom's strength. And now her strength will live in me forever. This pain is deep. Mommy, I love you with all my heart. I didn't want to say goodbye, I still don't. It hurts that you had to go. I wish you had stayed just a little longer. But I believe your soul is at peace, wrapped in God's arms, finally resting after giving us everything. I know you are watching over me now, maybe even smiling at me right now. I know your spirit will never, ever leave me. I will carry your love in everything I do. And when I feel weak, I remember your voice telling me, be strong. I will definitely miss your love. You calling me all the nicknames that came in your mind, and without forgetting how you used to tease me every time. Thank you, Mommy, for being my angel, my life, my blessing, my everything on earth. Now you are my angel in heaven. Thank you.
Tu as vécu avec bonté, mais semé la paix. Ton cœur était un refuge pour les âmes perdues. Dans nos mémoires, tu restes vivante. Nalouse, va en paix, va avec notre amour.
Waranzwe n'ineza, wajyaga udutera gutwenga, wari umutamukanyi mwiza, wari umuvyeyi uhebuje bambe. Turagusavye udusurize abo usanzeyo, Imana yakwakiriye iwabo wabera.
Nalouse we, ntituzakwibagirwa. Wabaye itabaza ry'urukundo, turagushimira ubutwari n'umurava. Greta Anna na Naomi, turagukumbuye ngo twongere dusabane. Ingero nziza waduhaye kandi mama, turagukunda cyane rwose. Nalouse, Were a lovely mother.
You gave us light in darkest times. With every smile you healed our hearts. Your love lives on, your voice still speaks. Farewell, dear soul, rest in eternal peace.
My Queen, my wife in our life. Wabaye itabaza ry'urukundo, turishimira ko wabaye intangarugero. Ugiye kudutegurira aho tuzagusanga,
Aho tutazongera gushavura,
kurira no gutaka. Nalose wanje ndagukunda pe, kandi na bya bindi nakwemereye byose. Gukunda abantu iteka nje n'ibibondo tuzobandanya.
Umeondoka kimya kimya, lakini moyoni mwa wengi uko hai. Machozini mwetu kuna shukrani kwa yote uliyoishi kutufundisha. Sauti yako bado inaimba mioyoni mwetu,
Tulikutegemea
na sasa tunakuombea
kwa moyo safi. Turaguherekeje mu masengesho no mu rukundo, wadusigiye amateka atazibagira. Ugiye iwabo waberayo, mw'ijuru iwacu, mw'ijuru iyo, aho badapfa, aho batabura n'ababo.
Naluse we, sinzibagira ijwi ryawe, ikiganza cyawe,
Inama n'urukundo. Bityo wariko udusezera igihe uwo dusabaga kugutegurira igikorane.
Beno on the mix.
Oh, rest in paradise, our hero in heaven, yo yo yo. Ruhukira mu mahoro.
Twasezeranijwe n'Imana, tuyitegereze twizeye, kuko Data idufitiye aheza mw'ijuru, tuzahurirayo bagenzi, aheza mw'ijuru, tuzahurirayo bagenzi.
Mbere y'uko tukiri hano, ndagira ngo mpamagare umukozi w'Imana n'ay'abagabo atambuka aze.
Twasezeranijwe n'Imana, tuyitegereze twizeye, kuko Data idufitiye aheza mw'ijuru, tuzahurirayo bagenzi, aheza mw'ijuru, tuzahurirayo bagenzi.
Mbere y'uko tukiri hano, ndagira ngo mpamagare umukozi w'Imana n'ay'abagabo atambuka aze. Uko twakoranaga gusa, ahubwo yari yamaze kuba umubyeyi wacu.
Huyo mzazi sisemi kwamba alikuwa ni Mkristo wa kawaida, isipokuwa alikuwa miongoni mwa familia yetu.
Kuva arwaye kugeza aho Imana imutabarukanye, twarasenze Imana twinginga ngo imukize.
Toka alipougua tuliweza kuomba Mungu ili aweze kumponya.
Uko dusenze Imana ikerekana ataha tukabyanga.
Kila tulipokuwa tukijaribu kuomba, Mungu alifunua akiwa anarudi nyumbani, huku sisi tukikataa.
Tubona atabaruka.
Tulimuona akifariki, lakini bado sisi tulikuwa tunakataa.
Ndibuka ijoro rimwe nari nzi ngo byavuyeho kurya abantu basenga bagahishurirwa. Nari nasenze Imana ndayibwira ngo hoya Mana, mama Ana ntabwo ari uwo kugenda.
Usiku mmoja niliomba nikafunuliwa, nikizani ya kwamba hilo limeondoka. Nilikuwa nikiomba Mungu nikikataa, Mama Hana bado hajafika wakati wa kuondoka.
Ryari ijoro ryo ku munsi wa gatatu, hanyuma ku wa kane njya muri eglise nzi ngo nasenze nyine ninginga Imana byakunze.
Ulikuwa ni usiku wa Wednesday kuamkia Alhamisi, nikiomba Mungu nikidhania kwamba imekubalika.
Ku wa kane hari hari kurara abaririmbyi mu rusengero, njyayo ngiye kubareba, ngitangira gusenga mbona n'ubundi ari kugenda.
Alhamisi waimbaji walikuwa wamelala kanisani. Nilipofika kidogo tu nilipoanza kuomba, naona yeye akiondoka.
Hari nko mu masaa 7 z'ijoro ngire ngo n'igice gutyo, hanyuma niyemeza kuvuga ngo reka basi njye kwa muganga musengere turi kumwe, ahari Imana iradutabara abeho.
Ilikuwa ni kama saa 7 usiku, nikajaribu kwenda nijaribu kuomba, yawezekana Mungu akakubali aendelee kuishi.
Ariko nsanga kubw'impamvu z'umutekano w'ibitaro ntawinjira ayo masaha, ariko ndizera ndavuga ngo papana ni iryo koti basi turisengere uryinjirane, urimo urambikeho usenge nawe dukomeze dusenge, ahari Imana irakora igitangaza.
Kwa sababu ya usalama wa hospitali walikataa tusiingie, ila nilimwomba Baba Ana anipe jacket lake niliombee, atakapofunika yawezekana Mungu akakubali aendelee kuwepo.
Yarabikoze, ariko uw'Imana yashatse kujyana naho wasenga angana gute, ahubwo irushirizwaho kumweza ikamutwara.
Yule ambaye Mungu ameamua kumbeba, hata uombe kiasi gani, anaendelea kumtakasa kisha namuondoa.
Ntabwo nshidikanya yuko mama Ana yatabarutse mu bwami kwa data,
Sina shaka ya kwamba Mama Ana amerudi nyumbani kwa baba yake.
kandi yakoreye Imana n'umwete mwinshi mu gihe twabonanye gitoya, yakoraniye Imana umwete nk'uko namwe mwabibonaga.
Alimtumikia Mungu kwa siku zake za mwisho kwa bidii, kwa kadri ninyi nyote mlivyo mashahidi.
Nta mugwi n'umwe atakoreragamo, kandi nyamara ibyiwe byari iby'abamama gusa, ariko hose yajyagamo.
Hakuna kundi lolote lile ambaye hakuweza kulitumikia, ingawaje alikuwa ni akina mama.
Yari afite umwete nk'ushaka gutaha,
Alikuwa na bidii kama mtu anayerudi nyumbani.
kugeza ubwo uwo mudamu bagombaga kujya kureba ngo bamukorere birya ababyeyi ni baby shower, bari bumukorere baby shower, we yabonye yuko, ariko mwokabyara iyo umuntu ari butaha arabimenya, niwe wishyuye mbere y'abandi kugira ngo agakotizasiyo kiwe, aravuga ngo impa nishyure vuba nubwo ndwaye, ariko reka nishyure mbere ya, yishyuye mbere y'abandi agakotizasiyo.
Yaani kuna mama fulani ambaye alikuwa anataka kwenda kumfanyia baby shower, yeye alilipa mchango wake mapema, ingawaje alikuwa ni mgonjwa, kana kwamba anajua kwamba naondoka.
Byari bitangaje cyane
Ilikuwa inashangaza sana
kuko yakoranaga n'umwete.
kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa bidii sana.
Igihe yari amaze gutabaruka,
Wakati alipokuwa amekwisha kuondoka, nilikosa la kuzungumza.
nabuze icyo mvuga, ndasenga, nihanganisha umuryango,
Niliomba, nikafariji familia, tunaendelea na kilio.
dukomeza ikiriyo, ariko ndi kwibaza ngo uyu mugabo ndamugira gute?
Lakini nikijiuliza, huyu mwana baba nitamfanyia nini?
Uyu mugabo ko yari yizeye Imana yuko iri bumukirize umugore, ndamugenza gute? Ndamufata gute?
Huyu mwana baba alikuwa ameamini kwamba Mungu atamponya mke wake, nitamfanyia nini?
Naramuhobeye ndarira, ariko we ntiyarira.
Nilimkumbatia, nililia, lakini yeye hakulia.
Ahubwo ndashaka ko biba igiterane.
Natamani iwe mkutano.
Ndagira ngo wiyumvishemo ko kano kanya umukiranutsi ubwo yamaze gutabaruka tukaba tugiye kubika umubiri we, iki ni igiterane.
Yaani kwa kuwa mwenye haki amekwisha kurudi nyumbani, tunakwenda kuhifadhi mwili wake. Huyu ni mkutano.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo akabuto katabaye kaguye mu ivu ntabwo izindi mbuto zabasha kumera kuri ko.
Yaani neno la Mungu linasema kwamba mbegu isipozama kwenye ardhi hata mbegu zingine haziwezi kuota juu yake.
Uyu mubyeyi yari imbuto
Huyu mama alikuwa mbegu kwa jinsi ya uinjilisti.
mu buryo bw'ivugabutumwa. Yavuze ubutumwa mu rugo iwe,
Alihubiri habari njema nyumbani kwake,
yabaye umunyamasengesho mu rugo iwe
alikuwa mwana maombi nyumbani kwake na hata kanisani.
ndetse no mu rusengero. Ibyo turabihamya.
Hayo tunashuhudia.
Ariko ndagira ngo nawe muri kano kanya akubwirize nubwo atakibasha we kuvuga.
Naomba wakati huu nawe akuhubiri ingawaje hawezi kuongea.
Ntabwo ari kubasha kubwiriza, ariko aka kanya ubu wamaze kumva.
Yaani hahubiri, lakini kwa sasa nafikiri umekwisha kusikia.
Umunsi umwe tuzataha,
Siku moja tutarudi nyumbani.
kandi inzira ni iyi ngiyi, kandi inyuma y'ubu buzima hariho ubundi buzima.
Njia ni moja, ni hii hii. Baada ya maisha haya kuna maisha mengine.
Ntabwo natinya kukubwira yuko ejo ushobora kuba ari wowe uzakurikiraho,
Sina hofu ya kukwambia kwamba yawezekana wewe kesho ndiyo unayefuata
cyangwa akaba ari njyewe ukurikiraho.
au ni mimi ninayefuata.
Mbese twaba tugiye hehe?
Sasa tutakuwa tumeenda wapi?
Mbere yuko tumanura umubiri wiwe aho agiye gutegerereza Kristo ko azavuza impanda,
Yaani mahali tunapoenda kuhifadhi mwili wake na kwenda kusubiri Kristo akipaza parapanda.
mbese wowe ufite ibyiringiro by'umuzuko wa Kristo?
Je, wewe unatumaini ya ufufuo wa Yesu Kristo?
Hariho imizuko ibiri.
Kuna aina mbili za ufufuo.
Hariho abazazukira ubugingo buhoraho, ari bo bazabanza kuzuka,
Wale watakaofufuliwa uzima wa milele watakaoanza kufufuka.
ariko hariho abandi bazazuka kugira ngo bacibwe imanza zihwanye n'ibyo bakoze,
Kuna watakaofufuka ili waweze kuhukumiwa kulingana na matendo yao,
kugira ngo babashe gukorwa n'isoni kubw'ibyaha byabo.
ili waweze kuaibika kwa sababu ya dhambi zao.
Hariho bamwe
Tugiye gushyiraho itaka,
Udutera gutwenga, wari umutamukanyi
Tunakwenda kuweka udongo
hanyuma harakurikiraho umuryango
mwiza, wari umuvyeyi uhebuje
pata familia
ari we umutware we ndetse n'abana
bambe. Turagusavye udusurize
ambaye ni bwana wake na watoto
n'abandi barakurikira.
abo usanzeyo.
na wengine watafuata.
Imana yakwakiriye iwabo wabera.
Mushiki wacu Nduwimana Louise,
Dada yetu Nduwimana Louise,
Naluse we,
umubiri wavuye mu gitaka usubiye mu gitaka,
mwili uliotoka kwenye udongo umerudi kwenye udongo,
ntituzakwibagirwa, wabaye itabaza ry'urukundo,
ariko ubugingo busubiye ku Mana.
uzima umerudi kwa Mungu.
Izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro.
turagushimira ubutwari n'umurava.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tureta
Amen.
Amen.
anana naho turagukumbuye ngo twongere dusabane. Ingero nziza waduhaye kandi mama turagukunda cyane rwose. Naluse, oh, a loving mother.
You gave us light in darkest times. With every smile you healed our hearts. Your love lives on, your voice still speaks. Farewell, dear soul, rest in eternal peace.
My Queen, my wife in our life, wabaye itabaza ry'urukundo, turishimira ko wabaye intangarugero, ugiye kudutegurira aho tuzagusanga,
Aho tutazongera
gushavura, kurira no gutaka. Naluse wanje ndagukunda pe, kandi na bya bindi nakwemereye byose, gukunda abantu iteka nje n'ibibondo tuzobandanya.
Umeondoka kimya kimya, lakini moyoni mwa wengi uko hai. Machozini mwetu kuna shukrani kwa yote uliyoishi kutufundisha. Sauti yako bado inaimba mioyoni mwetu,
Tulikutegemea
na sasa tunakuombea
kwa moyo safi.
Turaguherekeje mu masengesho no mu rukundo, wadusigiye amateka atazibagira. Ugiye iwabo waberayo, mw'ijuru iwacu, mw'ijuru iyo, aho badapfa, aho batabura n'ababo.
Naluse we, sinzibagira ijwi ryawe, ikiganza cyawe.
Inama n'urukundo, bityo wariko udusezera igihe uwo dusabaga kugutegurira igikorane.
Beno on the mix.
Oh, rest in paradise, our hero in heaven, yo yo yo. Ruhukira mu mahoro nalo.